Ya Wowowo ipo katika sehemu gani?
Naweza kusema ipo katika sehemu kubwa sana, si ya ZaiiD tu, bali hata jamii ya hip hop, kwa sababu ni muda mrefu sana ngoma za hip hop kufika ile major hit kwa maana mpaka vijijini watu wanacheza wana nini, unajua zinafika kwa ma college na nini. Kwa hiyo nadhani ni mafanikio mazuri kwa ZaiiD, pia ni kwa watu wa rap pia. Kwa hiyo binafsi naweza kusema hivyo.
Tumeona pia ukipiga show nyingi sana mkoani nini kutokana na Wowowo. After Wowowo tutegemee kitu gani kinakuja kutoka kwa ZaiiD? Maana juzi umetuambia upo tayari.
Mimi niko tayari kwa sababu hata Wowowo wakati naitoa si kwa sababu ilikuwa kali kuliko zingine, ni kwa sababu ilikuwa tayari iko mixed kuliko miziki mingine. Kwa hiyo miziki iko tayari na baadhi ya video ziko tayari. Nilikuwa tunasubiri baadhi ya mipango yetu na timu yetu ikae sawa, kwa sababu kuna mipango ililega, alafu pia mimi nilikuwa nazunguka sana. Nikasema siwezi kutoa ku release mziki mwingine kabla ya kuzunguka na Wowowo kuhakikisha watu nimewafikia na Wowowo, kwa sababu nilikuwa nafanya Wowowo tour. Kwa hiyo nikasema ngoja nimalize, alafu baadaye hapo nafanya surprise nyingine tu nzuri kubwa sana.
Juzi Baraza la Sanaa Tanzania BASATA pamoja kwa kushirikiana na TCRA wametoa ngoma takriban 15 kufungiwa, moja wapo iko Bongo Bahati Mbaya ya Young Dee, lakini pia na Mpapapa ya Gigi na zingine. Wakati unaambiwa bwana kuna ngoma zimefungiwa, ulikuwa kwenye hali gani kwanza?
Kwanza nilikuwa najua tu mimi nipo 100% kwa sababu nimeanza kupata hivyo vikwazo kwa baadhi ya watu, wanasema hizo nini maadili, unaelewa zile kwenye mikutano mikutano, unaona kama wao wanaihusisha. Kwa hiyo nilikuwa na hofu kwa sababu pia hata hayo maamuzi ambayo yamefanywa kabla hayajafanywa bado kulikuwa kuna maongezi yanaongelewa kuhusu ngoma hazina maadili na nini. Kwa hiyo nilikuwa tu na hofu ya hivyo. Yeah.
Kwa hiyo tumeona Wowowo imepona kidogo, so hii inakupa taswira kwamba tutegemee ngoma zingine zenye mahadhi kama ya Wowowo, ama kuna ngoma za aina gani zinakuja?
Mimi kwanza niseme tu nimesikitika kwa hizo ngoma ambazo zimefungiwa, kwa sababu nikisikiza miziki yote ni burudani, alafu watu wametumia art kubwa sana kutengeneza. Unajua ni ngumu sana mtu kutengeneza lugha ya picha, tamathali zinaitwa metaphors, sijui nini, ambavyo watu kama kina Bi Kidude walikuwa wanatumia sana hizo mamiogo ya jang'ombe, unaelewa, na tumefuata huko. Sasa leo hii unasema hazina maadili, alafu mtu hayuko direct kwenye uandishi wake. Kiukweli mi binafsi na mashaka sana na ili baraza, unaelewa, pengine usikilizaji wao au maamuzi yao huwa sijajua yanazingatia kitu gani. Kwa hiyo mimi ngoma itakayofuata itakuwa ngoma kubwa na itakuwa ngoma kali, na pia sijilimit kwenye uandishi wangu, kwa sababu unachokiandika na lugha utakayoitumia ndo lugha ya kisanaa. Mimi siwezi kujificha kwenye kutumia lugha zangu za kisanaa. Kama nitazungumzia mapenzi, basi lazima nitumie lugha tofauti ili watu wanielewe, na sanaa pia inielewe. Lazima nitendee haki sanaa kama nilivyofanya kwenye Wowowo. Kwa hiyo wategemee chochote kile.